Mtazamaji, mambo vipi? Karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktani, ni Beca Onlinetv, unaipata hivyo katika mitandao ya kijamii, lakini nguvu kubwa kabisa tunapewa na kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha ambaye anakuambia kwamba katika juma la wiki kuna ibada katika siku tatu, siku ya Jumanne kama leo, siku ya Ijumaa, lakini pia siku ya Jumapili. Karibu ngome ya Yesu Kristo uweze kuchota mibaraka, lakini pia uweze kupata ufungulivu katika maisha yako. Niko na Kizinga, shabiki lialia wa klabu ya Young. Kocha Mabana anatajwa kujiunga na Young African. Striker la boli, mko tayari?
Kwanza kutumia nafasi hii niwaambie wana Yanga wote kupuuza taarifa zote zinazozungumzwa za usajili wa huyo mchezaji, kumpuuza vibaya mno Hans Rafael.
Kwa nini? Kwa nini?
Hans Rafael ndo aliyeleta huu mjadala na kujifanya yeye ndo analeta taarifa za usajili. Niwaambie tu, kuelekea kwenye msimu ujao matapeli ni wengi sana. Kwa hiyo wana Yanga, ogopeni matapeli. Young Africans ilishavuka kwenye level hizo.
Mtaki Kotiama?
Nani aliyekuambia sisi tunamtaka?
Kotiama mumtaki?
Nani aliyekuambia?
Magoli 10 mechi 10.
Achana naye. Young Africans ina utaratibu wa kusajili wachezaji. Sisi hatusajiliwi mchezaji na Hans Rafael. Nani kakwambia?
Ameonekana engineer kule, lakini anashikana mkono na Kotiama kule.
Alienda kufanya nini? Alienda kufanya nini? Wewe si umemwona? Shughuli aliyokuwa amekwenda kuifanya ilikuwa ni ipi?
Umeona pale anagawa medali pale.
Kwa hiyo alikwenda kama mgeni mwalikwa ambaye anakwenda kwenye fainali zile na ametoa amevesha watu medali, lakini vile vile amekabidhi kombe, si ndio?
Lakini haizuiliwi kuongea na Kotiama.
Sio Kotiama tu. Kwani uliona ameongea naye peke yake?
Wengi akiwemo Kotiama, lakini
Sawa, wote amezungumza nao kwa sababu tu Hans amewaaminisha Watanzania kwamba Kotiama ni mali ya Young Africans. Mimi nikuhakikishie sasa hivi hao wote hao matapeli wanahangaika kuangalia ni kiasi gani Young Africans analeta nini.
akitokea Kotiama anakuja Yanga.
Hiyo umesema wewe ikitokea na haitakuja kutokea.
Sababu tushawahi kutaja majina mengi sana ikiwemo Balla Conte, Musa wakaja.
Achana na huko nyuma, achana na huko nyuma, achana na huko nyuma. Hakuna mtu yoyote mchambuzi au nini ambaye anaweza kujua Young Africans anamsajili nani.
Kuanzia sasa hivi au kuanzia sasa hivi au kuanzia nyuma.
Hakuna. Nakwambiaje, kuanzia sasa hivi tunakwenda kwenye msimu unaofuata, hakuna atakayekuwa anajua kwamba Young Africans anamsajili nani. Achana na hao matapeli hao. Hans Rafael tapeli. Yaani tapeli mpya mjini, mdogo wangu. Mimi ndo nakwambia Hans Rafael ni tapeli kama matapeli wengine wa mpira. Yeye nani kwenye Yanga? Hans Rafael.
Mmemkataa Kotiama kabisa.
Sisi tumemkataa wa kwanza Hansi. Tumemkataa mtu wa pili yule wanamuita Po Mkai. Hao wote tumewakataa, hatuwataki. Na tunawaambia Po Mkai, Hans Rafael, tuachieni Yanga yetu. Tuachieni rais wetu. Fanyeni mambo yenu. Nyesi mna timu yenu Simba. Hans Rafael kasema ana enjoy kuiona Simba inacheza. Sasa wewe endelea kuinvest kwa Simba, sisi wa nini?
Kwa hiyo Hans Rafael kusema kwamba anaenjoy kuiona Simba inacheza, mmepuuza kila kitu chake.
Hatumtaki. Wewe naenda kwa Mzee Ngungu boy, nenda kamuombe taarifa za usajili. Wewe umesema Kapombe anaenda Singida. Basi wakwambie na wengine wanaoingia na kutoka.
Lakini si maoni yake kusema Simba anacheza vizuri.
Hayo ni maoni. Haya, kusema kwamba Yanga amemsajili fulani ni maoni au ni maamuzi yako?
Ni maoni sehemu za tetesi pia mwishoni mwa msimu
Yaani kusema Yanga amemsajili Kizinga na wakati Yanga wenyewe hawajasema ni maoni hayo? Au umejichukulia sheria mkononi?
wako mbioni kumsajili.
Hapana. Hansi amejiamulia mambo, amechukua sheria mkononi. Hasa mtu akichukua sheria mkononi maana yake nini? Si amewakosea wale wahusika? Kwa hiyo sisi tumwambie Hans Rafael, wewe sio sehemu ya usajili wa Young Africans. Wewe sio sehemu ya siri ya usajili wa Young Africans. Kwa hiyo kaa kushoto, kaa pembeni, wewe na ndugu yako Po Mkai. Bahati mbaya sana katika ile redio virusi vinazidi kuwa vingi. Na hiyo ni shida. Yaani watu wanashindwa kusimama kwenye taaluma zao za uandishi wa habari. Wanakwenda kuzungumza vitu vya kipuzi kabisa mpaka unabaki unashangaa. She, pale kuna mtu mmoja anaitwa Juma Ayo. Mmoja kati ya waandishi ambao kwenye tukio lolote la Young Africans yupo. Juzi kwenye mechi ya Engineer Hersi na marafiki waandishi wa habari, wewe si ulikuwepo? Juma Ayo hujamuona?
Alikuwepo.
Baada ya mechi kuwa iko half time, waandishi wa habari hamkupata nafasi ya kuzungumza na Hersi? Si mlipata? Juma Ayo hakuwepo? Kwa nini asimuulize president ile kesho uliyosema ya uwanja, mbona hatuioni?
Alikuwepo anacheza.
Kwa nini usiulize kuhusiana na uwanja? Si alikuwepo pale, uliogopa nini? Lakini unakuta wanazua mijadala ya ajabu ajabu. Shida ya Watanzania ni moja. Watanzania wenye asili ya Simba, Watanzania wasiopenda Yanga, shida yao ni uelewa. Umeshaambiwa Young Africans na GSM wamesaini contract ya ujenzi wa uwanja mbele ya umma wa Tanzania. Wewe unataka nini? Kwamba uwanja ni kibanda tu cha mama ntilie kikajengwe ndani ya siku 17. Come on, tuheshimiane bwana. Heshimuni mpira.
Waache.
Watu wache na Yanga yetu. Sisi tuna viongozi ambao wametekeleza ahadi kwa 100%. Na usitegemee kama injinia hatotoka kwamba tutamtoa. Injinia ataendelea kuongoza Yanga mpaka atakapoamua yeye kusema basi inatosha.
Na kuna uchaguzi lakini Kizinga.
Ndio huo uchaguzi tunamrudisha. Sasa nani anachagua?
Wakimtoa wengine, wanachama wengine,
Nani amtoe? Nani? Nani huyo mwanachama? Yaani nakuuliza wewe kwa mfano. Kiongozi anakuambia mimi kwenye utawala wangu nitamfunga Simba mpaka akome. Na kwenye utawala wake anamfunga. Wewe unataka nini? Wewe unataka nini?
hapo mmeridhika tu akisema hivyo.
Nitaitoa Yanga hii mpaka kwa sehemu ya mafanikio. Yanga imetoka kule hata makundi ilikuwa haingii. Saa hizi imeingia makundi mara tatu tangu imeingia haijashuka. Wewe unataka nini?
Wakiwa waje wengine sasa wenye akili nyingine mpya.
Kwa hiyo akili haitutoshi. Punguzeni ushauri kwa mtu ambaye hasikii, haoni, kiziwi, bubu, kipofu.
Kwa Yanga nyewe mmeridhika kabisa, mitano tena.
Sisi ni vipofu. Sisi mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga, sisi mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga ni vipofu mbele ya viongozi wa Yanga. Si umeelewa? Kwa hiyo nyinyi wachambuzi, wachambuzi njaa, nyinyi ambao mnajifanya nyinyi mnaiangalia Yanga inafanya nini, punguzeni ushauri kwa watu ambao hawaoni, hawasikii, ni viziwi, bubu, vipofu juu ya viongozi wao. Ni sawasawa na kutwanga maji kwenye kinu, mwisho wa siku utaonekana mwehu tu. Kwa hiyo Hans Rafael, Paul Mkai, aminini kwamba nyinyi sasa mnachukua tenga, mnatia maji juu ya viongozi wa Yanga kwa wanachama wao. Punguzeni ushauri, acheni kujiamulia mambo. Yanga sio ya kwenu.